Wabarakatuh. Ni alfajiri ambayo imetukutia hapa katika kiwanja kipya cha Julius Kambarage Nyerere International Airport ambacho kilifunguliwa hapo jana, na ni Tauhidi ambayo ni kikundi cha kwanza cha ibada hii ya hija kinachokwenda safari hii kuanza kukitumia kiwanja hichi kwa upande wa mahujaji, na ni ndugu yenu hapa Muhammad Suleiman ambaye ni kiongozi wa msafara wa kikundi cha Tauhid, na vile vile naye ndugu yangu hapa mwandishi wetu na mwenye kushughulikia na mambo ya kamera Saimu Gwao, ambao tuko hapa ili kukuleteni yale mawili matatu ambayo mtaweza kuyaona na kuyasikia kupitia katika uwanja huu. Na kama mnavyoona idadi ya mahujaji ambao wako hapa wa Tauhid wakiwa wamekuja tayari kwa ajili ya kujiandaa nyakati hizi ambazo tunategemea muda mfupi ujao wataanza kufanya checking kwa ajili ya kujiandaa na safari. Hapa tuna mahujaji kutoka Tanzania bara na mahujaji kutoka Zanzibar ambao wao waliwasili jana, na wale wa Tanzania bara walifika hapa mapema alfajiri kwa ajili ya kuweza kujiandaa kwa ajili ya ibada hii ya hija kwa mwaka huu, ambapo tunategemea kupata mafanikio makubwa kutokana na ushirikiano ambao tayari umeweza kuonyeshwa na viongozi waandamizi wa Tauhidi akiwemo mwenyekiti wetu Injinia Musanati pamoja na kiongozi wetu Dr. Asad, ambao wote nao wamefika katika kiwanja hichi cha ndege cha Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuweza kuwahudumia mahujaji kwa wakati huu. Karibu wiki nzima sasa hivi, mbali ya semina ambazo zilikuwa zikipelekwa, lakini wamekuwa wakishughulika kuhakikisha mahujaji hao wataweza kupata safari kwenda huko. Hapa tupo katika sehemu ya departure ambayo ndiyo sehemu ya kufikia hawa wasafiri ambao watakuwa katika safari ya kuelekea huko katika ibada ya hija. Na kama mnavyoona kina mama hapa ambao hawa ni kina mama Tauhidi, na hizi ndizo nguo zao au vazi lao ambalo hulitumia katika ibada ya hija ili wasiweze kupotea au kuwa wanatafutana, bali wakiona rangi hii tayari wanakuwa wameshajuana. Sehemu hii ni sehemu ambayo wamefikisha mizigo yao wale mahujaji ambao wametoka Zanzibar na wale ambao wametoka Tanzania bara kwa ajili ya misafara yao hii ya kwenda labda. Lakini hapa wakati tuko katika kiwanja hichi cha ndege cha Julius Kambarage Nyerere, tuchukue nafasi. Lakini hapa kama tunavyoona hapa mzee wa kitengo huyu hapa anaitwa Sheikh Saidi. Yeye kama mnavyojua si hapa tu, anaanza hapa vitu vyake kabla hajafika huko Makkatul Mukarrama. Yeye ndiye mwenye kuhudumia hasa mahujaji kila mwaka, na kama mnavyoona hapa keshaweka, yeye anasubiri watu tu. Watu wenyewe tu wakichelewa basi wamechelewa, lakini yeye yuko tayari kwa ajili ya shughuli hizi. Kama mnavyomuona wa huduma zinatolewa hapa. Mnajua zile huduma wanaita, ingekuwa ni first aid ya wagonjwa, basi tungesema kwamba yeye kwa watu ambao wamekuja matumbo yako matupu na alfajiri nyingi, basi yuko tayari hapa anafanya kazi hii. Kwa hiyo hapa atafanya kazi hii, akiondoka moja kwa moja anajiunga katika msafara na kuelekea huko Saudi Arabia. Viongozi kama tunavyoona hapa wako wanapeana mawazo, namuona Engineer Musanati pale, namuona PROFESA Asada, vile vile namuona Dr. Kuganda, Tahir Ali, Haji Mwinyi, miongoni mwa viongozi wa Tauhidi ambao wanajipanga kwa ajili ya kuandaa mahujaji kwenda kwa mbali kule. Kama mnavyoona mahujaji wa Tauhidi tayari wanajiandaa kwenda zao, na wengine tayari wameshaanza kuingia departure kule. Kama tunavyojua kwamba ikifika saa 1:15 asubuhi ndege itakuwa inaondoka. Hapa tukiangalia vile vile labda tumpate profesa hapa, tusogee kidogo tumsikilize naye kwa upande wake anazungumzia nini, kwa sababu bila shaka leo ni siku yake ya furaha kwa upande mmoja katika jambo kama hili, hasa akiliona hili jambo ni jambo ambalo kufaulu kwake ni kuwekwa kwake hapa. Dr. Profesa, tuko hapa katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam leo na bila shaka hapa umekuja kwa ajili ya kuhakikisha Tauhidi inasafiri, na hii ni moja katika furaha yako ukiona kwamba limetengenezwa jambo na likafikia wakati kwamba leo wanaondoka. Una maoni gani kuhusu Tauhidi na msafara ambao leo kwa mara mwanzo kwanza Tauhidi kwanza, tunasema Tauhidi kwanza, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Tauhidi kwanza, lakini Tauhidi kwanza vile vile kwamba ndio imekanyaga kama kundi la mwanzo katika Terminal 3.
Nashukuru sana mtangazaji. Furaha yetu ni kwamba hili ni jambo la ibada na tumekuwa katika mipango kwa muda mrefu, na mimi binafsi huwa nachukua fursa hii ya kuja kama mtumishi wa watu hawa ili kuhakikisha kwamba safari yao imekwenda vizuri, na alhamdulillah watu wetu wote leo inshallah wataondoka, na tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie ibada yao iende vizuri na wapate yaliyokusudiwa inshallah. Wasitusahau na sisi katika dua zao tu basi.
Profesa, miaka mingi toka imeanza Tauhidi sasa hivi zaidi ya miaka 10, na alhamdulillah tumekuwa tukiwapokea mahujaji na kuwapeleka katika ibada hizi za hija. Na katika Tauhidi ni tofauti kidogo na makundi mengine tunaweza tukasema, kwa sababu ukishaingia Tauhidi unaitwa ni memba wa Tauhidi moja kwa moja. Unataka kutoa wito gani pengine kwa wale ambao labda mwakani na wao watapenda kuja kwa ajili ya kujiunga na safari hii ya hija, na vile vile bila shaka ulihudhuria katika semina ambazo za Dar es Salaam na Zanzibar ili kuhamasisha na kufundisha. Unatoa wito gani labda kwa mahujaji wa kwa mwakani ambao wanataka kuja katika Tauhidi?
Wito wangu ni wito ule wa kuitangaza ibada ya hija. Kwa kweli utaona katika nchi hii ibada ya hija hatuifanyi kama inavyotakiwa. Ukitazama na kulinganisha na nchi nyingine utaona sisi kwa kweli tumekuwa wavivu sana na hatufanyi hima ya kwenda katika ibada ya hija. Sasa wito wangu kwa mahujaji wetu mwaka huu, wakirudi inshallah Mwenyezi Mungu akajalia salama, basi wawe katika kikundi ambacho kinahamasisha ibada ya hija. Kwa kila mmoja wao awafuate angalau watu watatu kuwahimiza wafanye ibada ya hija, na Mwenyezi Mungu akajalia wafanye ibada ya hija na tauhidi inshallah.
Haya, tumefurahi sana kwa kusikia hilo, na kama tunavyosema kwamba hapa tuko kiwanjani. Haya, asante. Labda vile vile hapa ni mkamati njiani Dr. Zahra. Dr. Zahra, labda una mawili matatu kuzungumzia, kwa sababu mahujaji wamekuja mpaka sasa hivi toka wamefika, wengine wamefika saa 8 za usiku na mpaka sasa hivi. Je, kuna tatizo lolote ambalo limetokezea?
Hamna tatizo, tunafanya zile taratibu za kawaida za msafiri anavyotakiwa kufanywa, hasa katika masuala ya mahujaji. Tunakaribia kumaliza ili tuanze taratibu nyingine tena za kuchekiwa na hawa wahusika, lakini hakuna tatizo lolote mpaka sasa hivi.
Asante. Tunaye hapa mwenye mvua ambaye huyu ni mzoefu katika masala haya ya usafiri, na bila shaka wiki nzima au mwezi mzima au wiki 6 nzima zilizokuwa za temu ya Tauhidi alikuwa akishughulika, na mwaka jana alikuwa katika msafara. Labda mwaka huu mwenye nawe umo katika msafara huu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Mahujaji wote nikiamini wamekamilika, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu safari zetu zinaanza kama kawaida tulivyokubaliana. Mimi binafsi mwaka huu Mwenyezi Mungu hajaniwezesha kwenda safari ya hija, lakini nawatakia kila laheri na mwezi kwenda inshallah.
Asante. Labda mwenyekiti hapa tupo katika harakati na bila shaka mahujaji wa Tauhidi wameshafika. Bila shaka kutokana na juhudi zenu ambazo mmezifanya ndio uwezeshaji ambao umefikia hapa leo, tukiwa Tauhidi ni kikosi cha mwanzo au kikundi cha mwanzo kutumia uwanja mpya wa terminal kwa mara ya mwanzo. Unataka kuelezea nini kuhusu safari ya Tauhidi kwa safari hii?
Kwa kweli maandalizi yote yako sawa na mpaka sasa hivi tunashukuru mahujaji wako kwenye hali ya kusafiri, maanake hali ya kusafiri kuwa wamejiandaa, na kwamba baada ya maandalizi tuliyokuwa tumefanya ya mafunzo kwamba wengi wako tayari kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija. Tunatarajia kwamba Mwenyezi Mungu atawajalia waende salama, na ndiyo ambavyo tunafanya dua zetu kwamba waende salama na kurudi salama, tuweze kuwa nao tena. Lakini kimsingi sisi maandalizi yote kama taasisi tumekwisha kuyafanya, na mahujaji wetu wataondoka leo hapa asubuhi, na kwamba kama ulivyoeleza mwanzo kwamba tunafarijika sana kuwa watu wa mwanzo mwanzo kutumia uwanja huu au terminal hii, na kwamba tunatarajia kwamba Mwenyezi Mungu kama tulivyosema mwanzo, basi ule mwanzo mwanzo wetu basi auonyeshe kote tunakokwenda mpaka tutakakorudi salama.